Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kutoka Dar es Salaam mpaka hapa mji kasoro bahari. Tuko hapa katika moja ya hoteli kubwa sana mjini Morogoro, Mount Uluguru. Tuko hapa na lengo ni katika tamasha kubwa sana, tamasha la Kaswaida ambalo mengi utayasikia kutokea hapa. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya. Dress code ni mtoto wa mama ntilie, mboga saba zote za majani, kimzungumzia Heri Mpinga Shari. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Abdul Hamid Fanani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, Firdaus TV kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, lengo kuja kukusapoti, kukupa nguvu, lakini pia kuweza kuwahabarisha watu kile ambacho kinataka kufanyika. Hasa umedhamiria hili tamasha, lengo lake kubwa ni nini?
Lengo ni kuleta faraja kwa yatima, na hili kutokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallama na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, tuwafariji yatima. Kwa hiyo yatima bimaana wanaishi katika mazingira ambayo pia hatarishi. Kwa hiyo sisi ndio tumebaki kama wazazi wao. Kwa hiyo tuna haja zaidi ya kuweza kuwafariji ili wajisikie na amani, wajisikie na faraja zaidi zaidi. Ndio maana tunakuwa tunaandaa matamasha kama haya, ili iwe kama ni sehemu ya mtoko, sehemu ya buruda, sehemu ya out wanasema. Kwa hiyo na atafarijika, ajihisi kwamba asijihisi mpweke katika ndio kufanya haya.
Wana Morogoro wakitegemee nini kutoka kwako?
Wategemee kwanza mambo mazuri. Napozungumza mambo mazuri namaanisha kwamba yani wakati ambao tunaendelea kuwafariji yatima, lakini pia kupitia wao wananufaika pia na wengine. Unajua mambo ya kuwafariji yatima kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni burudani kwanza unapata, lakini namna ya pili pia unapata thawabu. Yaani burudani unapata burudani raha hapa duniani, lakini unapata thawabu zitakazokuletea faraja tena kwa akhera baada ya kuondoka kwako. Kwa watarajie pia mazuri wana Morogoro sana.
Na watu wengi mashuhuri wa ndani na nje ya nchi wanategemewa kuhudhuria hapa. Labda kwa mwaka huu 1446 Hijiria, ugeni gani ambao tuutegemea hapa kukupa support zaidi upande labda wa watu mashuhuri?
Upande wa watu mashuhuri wapo ambao tayari washafika na wapo wengine inshallah wapo njiani pia wanafika. Miongoni mwa hao kwanza kuna kutoka chini Burundi, namaanisha Hassan Asadullah Mugisha, lakini kutoka Zanzibar yupo Rashid Zungu, yupo Ali Ismail, yupo Azmina, wako wengi sana. Yupo Hafidh pia taraji pia inshallah, na wengineo wengi hapo pia wanataraji pia kufika. Lakini pia ziada hapo, kitu kikubwa ambacho mimi zaidi nimefarijika sana, na hii ni fursa pekee kwa wana Morogoro.
Mbona hii nimefarijika, unairudia nimefarijika, nimefarijika.
Nairudia kwa sababu katika jambo hili linahudhuriwa na mwamba kidume Sheikh Al-Habib Sharif Firdaus Qadri.
Mume wa chawi.
Ndio huyu mwamba bila shaka kashadondoka ndani ya mji kasoro bahari. Katika jambo la Morogoro ya kijani, tukadeke na burudani na kuwafariji yatima. Mwamba tupo naye na tutadeka naye pia. Firdaus, wallahi jambo la kumshukuru Mungu, nimefarijika sana na imekuwa ni faraja pia kwa watu wengine baada ya kusikia pia ujio wake. Wallahi imefarijika sana sana sana. Kwa hiyo waendelee, ni moja katika mambo mazuri ambayo wanatakiwa waendelee kutarajia kwa upande wao zaidi.
Umefarijika, umefarijika, umefarijika. Mwamba mume wa chawi yupo mji kasoro bahari. Labda kwa faida tu ya watazamaji, umetumia mbinu gani mpaka umeweza kumng'oa Dar es Salaam kumleta mji kasoro bahari?
Mwamba kwanza, kitu pekee katika sifa alionayo kwanza ni mtu wa watu. Halafu ni tofauti na jinsi ambavyo mtu anaweza akamtafsiri. Kwa sababu kuna mtu anaweza akamtafsiri kwamba bwana yule bwana pengine yuko na hivi, lakini iko tofauti tofauti, yani kitu ambacho sijui nisemeje. Na ni mtu ambaye mimi mara nyingi huwa hanitupi. Huwa hanitupi kama ambavyo huwa hatupi watu wengine pia. Namshukuru Mungu kwa sababu naamini mpaka yeye kufika hapa ameacha shughuli nyingi sana. Ameacha huduma pia za kijamii ambao watu wengi walikuwa wanamtarajia, na isitoshe kwamba leo ni siku ya weekend. Siku ya weekend yeye huwa anaitumia sana katika harakati zake huko, lakini ameacha na kuja hapa kwa ajili ya jambo hili. Wallahi ni wachache sana wamepewa moyo kama huo, sio wengi.
Ni wachache sana. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa hao. Kupitia hili Mwenyezi Mungu ambariki, ajalie kheri na baraka kwake yeye zaidi na zaidi.
Kwa kumalizia, upande wa maandalizi labda ukoje mpaka sasa kuelekea jioni ya saa 12?
Upande wa maandalizi kwa kweli unaenda vizuri. Unaenda vizuri. Siwezi kusema kwamba umekamilika 100%. Katika yani mwenye ukamilifu wa 100% ni Mwenyezi Mungu pekee. Sisi wanadamu hata kama utafanya vipi lakini huwezi kufikia 100%. Lakini kwa namna moja ama nyingine alhamdulillah jambo liko maresh, maandalizi yaenda vizuri. Morogoro kila kona wanazungumzia jambo sana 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 sana, kama mlivyokuja mmepita kila pahala, naamini mtakuwa mmehakiki katika hili. Kwa hiyo hasa zaidi ndio hivyo zaidi.
Nikushukuru.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.